Kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah amemlaumu Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa kile alichodai ni njama ya kuvuruga utekelezaji wa ripoti ya majadiliano na uwiano wa taifa NADCO baada ya wanaazimio Eugene Wamalwa kukataa kutia saini ripoti hiyo. Hata hivyo ni kwamba kamati hiyo iliongozwa na Kimani Ichung'wah kwa upande wa serikali na Kalonzo Musyoka kwa upande wa upinzani imewasilishwa kwa Rais William Ruto na kinara wa upinzani Raila Odinga kusubiri kujadiliwa na kuidhinishwa.
Wakaambia huyo Eugene, wewe usiweke sahihi. Ndio nataka niambie ndugu yangu mtu anaitwa Eugene, wewe wacha kujifanya ati hukutia sahihi. Kama ile mambo yote tulizungumza kwa NADCO mpaka mkutano ya mwisho ulikuwa umekaa hapo. Dakika ya mwisho Uhuru Kenyatta anakuambia usitie sahihi, ulete tafaruku na ulete kutoelewana, alafu urudi kutuambia ati ni kichwa yako. Tunajua sio kichwa yako, kuna mwenye amekutuma, na huyo anakutuma mrudishie ujumbe, umwambie NADCO implementation will continue unhindered with or without your signature, with the liking of Uhuru Kenyatta or without the liking of Uhuru Kenyatta, Kenya shall be a peaceful nation.